Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA.
Habari ya wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kama ilivyo lengo la kipindi hiki ni kukuelimisha, kukuhabarisha na kukukumbusha majukumu mbalimbali ambayo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inayatekeleza. Nikukumbushe tu mtazamaji, moja ya jukumu la Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni kuhakikisha sheria ya udhibiti na usimamizi wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2020 zinasimamiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na uingizaji, uzalishaji, usambazaji, usafirishaji, utumiaji pamoja na uhifadhi, huku lengo ikiwa ni kuhakikisha kemikali hizi zinatumika katika matumizi salama bila kuleta athari kwa afya za binadamu na mazingira. Katika kipindi chetu juma hili tunaangazia namna ambavyo usafirishaji wa kemikali aina ya ammonium nitrate unavyofanyika kutoka Dar es Salaam kupitia mikoa ya Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya na kumalizikia Tunduma mkoani Songwe, kama ambavyo mkuu wa kitengo cha usalama na afya kutoka kampuni ya SAS Logistics Christopher Msore anavyobainisha.
Kama kawaida tuna msemo wetu kwamba we are saving through safety. Sasa kikubwa katika msafara wa ammonium nitrate au katika convoy ya ammonium nitrate, kabla ya kuanza safari tunahakikisha kwamba wale wote wanaohusika na safari tunakutana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupeana sasa taarifa za hali hatarishi za huu mzigo, njia yote ambayo tunapita huko, tunapopita, tutakapokuwa, tutakaposimama, kwa sehemu hayo yote makubwa na vifaa ambavyo tutavitumia iwapo itatokea dharura. Na dharura basi mawasiliano, kwamba je, utawasiliana nini? Na baada ya hapo tunajadili MSDS au tunajadili zile taarifa za kuhusu mzigo. Tunawajulisha madereva, viongozi wa msafara pamoja na viongozi wa kampuni, lakini vile vile tunatoa taarifa kama kawaida. Hii ni jambo ambalo lipo kwa mkemia kwa ajili ya hii safari. Kwa hiyo ndio maandalizi makubwa ambayo tunaanza nayo na mafunzo vile tunasema refresher, kuwapatia madereva ili waweze kuelewa ni nini cha kufanya, na kama mtu dereva hajapata hayo mafunzo basi anakuwa hawezi kuhusika tena na safari. Lakini kikubwa vile vile tunakagua na kuhakikisha kwamba je, kila kitu anacho, amepata mafunzo ya mkemia na mafunzo ya kampuni ameyapata ya usalama na afya, mafunzo ya awali. Kwa hayo yote tunapokutana kabla ya kuanza safari tunayaweka bayana kabisa kabla ya kuanza safari.
Christopher Msore anaendelea kuweka wazi namna ambavyo kemikali ya ammonium nitrate inavyosafirishwa bila kuleta madhara.
Kikubwa kabisa ni elimu. Yaani hii elimu au tunasema utambuzi wa kujua hatari au hali hatarishi za kemikali kwa wale madereva, hicho ndio kitu ambacho tunafanya, tunazingatia. Lakini kingine, ubora wa magari ambayo tunabebea huu mzigo. Tunahakikisha kwamba magari hayana matatizo yoyote, na magari yetu makubwa hayazidi miaka 8. Magari yetu ukiangalia kwenye jopo au kwenye msafara ni magari ambayo huwa ni karibu sawasawa na mapya kabisa. Yakishachoka tunayatoa ili kuzuia sehemu yoyote hatarishi, kwa mfano vyanzo vya moto, kwamba hizi waya zikianza kuchoka, tairi na gari yenyewe. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba gari ni zima na tunalikagua kuhakikisha kwamba ni zima. Hayo ndio mambo ambayo tunaanza kuhakikisha tu. Lakini kingine vile vile tunahakikisha tunafanya tathmini ya njia tunayopita kabla hata ya safari. Tunahakikisha tunafanya tathmini, tunapita kuona ni sehemu gani salama za kuweka magari, kupaki au kuegesha magari, ni sehemu gani kwenye njia nzima kutoka Dar es Salaam mpaka sehemu huko tunapofikisha mzigo kwa wateja. Hivyo ndio vitu vikubwa. Lakini kingine tena tunahakikisha kwamba tunafanya utambuzi au tunasema awareness kwa jamii ambayo tunapita mle. Huwa tunahakikisha kwamba tunapita kwa wadau, taasisi mbalimbali, jeshi la zimamoto, polisi, afya, wote hao ni wadau ambao katika njia ya safari ikitokea inatokea tatizo, basi tunakuwa tunajua kwamba tunafanya nini. Lakini kingine ni namna ya ufungaji wa mzigo.
Tunahakikisha kwamba hatuzidishi ukubwa au wingi wa mzigo katika kila gari ambayo tunapakia. Kwa hiyo tunakuwa na tunubai chini, tunakuwa na tunubai juu, tunakuwa na mikanda, halafu la kikubwa tunakuwa na vifaa tunaita spill kit. Hii spill kit ni vifaa ambavyo vinatokea dharura basi tuweze kuzoa au kuzuia athari kwenye mazingira. Lakini kingine ni hiyo MSDS, kuwajulisha, kuwapa taarifa madereva kuhusu ikitokea dharura nini wafanye, na mawasiliano kwamba ikitokea dharura watoe taarifa mapema iwezekanavyo kuweza kupunguza madhara ya ile hatari.
Inafahamika kuwa katika kila safari hazikosekani changamoto. Hapa wahusika wa kemikali wanaweka bayana endapo changamoto itatokea na kuhakikisha mzigo unafika salama.
Mpango wa dharura upo, tunaita emergency response plan au tunaita utaratibu wa dharura inapotokea dharura. Kwa hiyo tunao utaratibu ambao unaainisha kabisa kwamba ni majukumu, ni watu gani watahusika wakati wa dharura, ni mawasiliano yepi ambayo yanatakiwa kufanyika, nani awafanye nini. Kwa hiyo utaratibu mzima tunaita hiyo procedure, hiyo plan au huo mpango kazi wa ikitokea dharura upo. Kwa hiyo ukiona ile timu ya convoy, wale watu 10 wako mahususi, sio tu madereva bali tena ndio timu ya kwanza ya emergency response, yani ndio watakao waokoaji wa kwanza wa tukio la dharura au imetakiwa imemwagika. Kwa hiyo hawa wamepewa majukumu mbali na udereva, vile vile ni ndio timu ya uokoaji ambayo inahusika na uokoaji, lakini kwa kuzingatia huo mwongozo wa dharura ambao tunao. Taratibu tunazofanya za msafara, huwa tuna madereva na magari ambayo yako standby kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama inatokea dharura, gari imepata hitilafu, basi ule mzigo, convoy nzima inasimama, kwa sababu hatutaendelea na msafara, kwa sababu msafara lazima uwe pamoja. Kwa zile gari mbadala au zile gari ambazo ni dharura na madereva ambao ni wa dharura wapo, maana tuna vituo sehemu mbalimbali ya madereva. Kama ni karibu na Dar es Salaam watatoka ni Dar es Salaam, kama ni karibu na Tunduma, kama tunaelekea huko, basi watatoka Tunduma. Lakini na njia zote hizi kuu ambazo tunaenda, njia ya kati, njia ya kusini, zote tuna sehemu mbalimbali ambapo magari yetu yapo na madereva, kwa ikitokea dharura tunawabadilisha haraka iwezekanavyo.
Tunafahamu kuwa katika magari ya kusafirisha kemikali zimebandikwa alama mbalimbali. Nini umuhimu wa alama hizi?
Alama ambazo zinatumika sasa kwenye kubeba ammonium nitrate unaona ni class 5.1, ambayo hizi ni alama za kimataifa au tunaita UN, ambazo zimewekwa kuainisha ni aina gani ya mzigo na hatari zake. Kwa hiyo zinapoona pale unaona alama ya class 5, maana yake hii ni oxidizing, yani ni kichochezi cha moto. Kwa kile kinacho alama ile na rangi yake na namba zake zimeainishwa ili kujulikana kwamba hii ni tabia, utamaduni ya hiyo kemikali husika, ni nini kifanyike kwenye kuokoa na vitu gani vitumike kwa ajili ya uokoaji na vitu gani visifanyike. Kwa hiyo ile alama ina maana yake mahususi, lakini si kwa ajili ya Tanzania, ni kimataifa, ni mambo, ni kiumoja mataifa. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa IMDG ambapo kuna madaraja kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 9, ambapo hii ni daraja la 5 ambayo ni oxidizing agent au kichochezi cha moto, ndio maana yake. Kwa hiyo ni lazima, na ni sheria ya kimataifa nasema lazima tuweke hizo alama ili watu au jamii tunapopita waweze kutambua ni nini. Ikitokea ni waokoaji, ni zimamoto au ni mkemia au ni NEMC, wowote wanaohusika wajue ni kitu gani na ni tahadhari gani wachukue.
Makusudi Jonathan ni mkaguzi wa kemikali kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambaye hapa anagusia utekelezaji wa majukumu yake.
Jukumu langu kubwa hasa au jukumu la msingi katika zoezi hili la usindikizaji wa kemikali aina ya ammonium nitrate ni kusimamia na kuhakikisha usalama wa mzigo huu, kwamba mzigo huu unatoka sehemu moja kwenda mpaka sehemu iliyokusudiwa ukiwa ni salama bila kuchepushwa kwenda kwenye mikono ya watu wengine ambao hawakupangwa huo mzigo uwafikie. Lakini pia katika kutekeleza jukumu hili la kuangalia usalama wa mzigo huu, mimi kama mkaguzi wa kemikali ninahakikisha kwamba utekelezaji wa sheria katika usafishaji wa kemikali hii unazingatiwa. Tutambue kwamba kemikali hii ya ammonium nitrate imewekewa utaratibu wa kusafirishwa. Sasa utaratibu huu unatakiwa kutekelezwa na wale watu ambao wanasafisha kemikali hii. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninaangalia usalama wa kemikali hii, Lakini pia ninahakikisha kwamba ninaangalia, je, matakwa yote ya sheria yaliyoainishwa ili kusafisha kemikali hii yanazingatiwa na kampuni husika. Kama hayazingatiwi, basi ninawaambia haya yanapaswa kuzingatiwa. Kama yanazingatiwa, nawaambia haya yako sawa, tunaweza tukaendelea na hatua inayofuata.
Je, ni upi umuhimu wa kusindikiza kemikali hii ya ammonium nitrate?
Zoezi hili la usindikizaji wa kemikali aina ya ammonium nitrate limekuwa na tija kubwa sana kwa nchi yetu. Na tija kubwa hasa ambayo imekuwepo ni kuzuia mianya yote ya uchepushaji wa hii kemikali. Zoezi hili tangu tumelianza mwaka 2019 mpaka sasa mwaka 2024, hakujawahi kuripotiwa taarifa ya uchepushwaji wa hii kemikali ya ammonium nitrate. Sasa ukiangalia kwamba kemikali hii ya ammonium nitrate pamoja na shughuli nyingine ambayo huwa inafanya, huwa inatumika katika kutengeneza milipuko na mabomu. Sasa endapo itadondokea kwenye mikono ya watu ambao hawana nia njema, mikono ya watu wasio salama, wanaweza kuhatarisha usalama na amani wa nchi yetu. Sasa kwa kuzingatia jukumu ambalo mkemia mkuu wa serikali amepewa la kusindikiza hii kemikali ya ammonium nitrate, tunaona kwamba mianya yote ya uchepushaji wa kemikali hii imezuiwa. Sasa kuzuiwa huku kwa mianya ya uchepushaji wa kemikali hii ya ammonium nitrate kumesababisha hali ya utulivu, kumesababisha amani tamalaki katika nchi yetu, kwa sababu kemikali hii haiendi kwenye mikono ya watu ambao sio wazuri, watu ambao si salama, ambao wanaweza wakaitumia kwa manufaa mengine ambayo yanaweza kaleta machafuko kwa nchi yetu.
Mtazamaji, Makusudi Jonathan anaendelea kuweka wazi tija inayopatikana katika usindikizaji wa kemikali, huku akigusia ushirikiano uliopo na taasisi zingine katika utekelezaji wa majukumu.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inashirikiana na taasisi nyingi. Ziko baadhi ya taasisi ambazo tunashirikiana nazo moja kwa moja. Taasisi hizi ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, jeshi la polisi huwa tunashirikiana, ni mdau mkubwa sana ambao huwa tunashirikiana naye. Jeshi la polisi huwa tunamtaarifu tangu mzigo huu unapoanza safari, tunamjulisha kwamba mzigo fulani wa ammonium nitrate utapita katika eneo lako siku fulani mpaka siku fulani. Kwa hiyo jeshi la polisi linakuwa lina taarifa na linakuwa linatupa ushirikiano wote. Kwa kweli tunashukuru sana kwamba vyombo vya ulinzi na usalama katika zoezi hili la kusindikiza ammonium nitrate wanatupa ushirikiano mkubwa sana, na ndiyo maana mara zote ambazo tunasindikiza hakujawahi kutokea changamoto yoyote ile, kwa kuwa vyombo hivi vinatupa ushirikiano mara ambapo tunakuwa tunahitaji msaada wao.
Baadhi ya madereva wanaosafirisha kemikali hizi wanaeleza utekelezaji wa majukumu yao, huku wakidadavua vitu muhimu wanavyopaswa kuzingatia wawapo safarini.
Kama dereva tunaangalia usalama wa gari, pili usalama wa mzigo, pakiaji, ufungaji. Tunaanza safari, na tunapokuwa safarini tunaangalia usalama wa barabarani pamoja na convoy, uendaji wa una umbali wa distance kuachiana. Distance inayotakiwa kuachiwa ni mita 100, isizidi sana isipungue sana ya mita 100. Ndio convoy tunavyotembea, pamoja na parking. Na mimi kama kiongozi nasimamia swala zima la parking. Tusiwe hatutakii kuingia kupaki katikati ya mji, sehemu za sheli za vituo vya mafuta zitaki kupaki, tunatakiwa tupaki nje ya mji kidogo au kabla ya mji. Na pia swala zima na kuwa nalo ni pamoja na mawasiliano kati ya ofisi na mkemia pamoja na madereva wenzangu ambao tupo pamoja katika convoy. Kama itatokea tatizo lolote la barabarani, labda kuna accident yote inaweza ikatokea, tahadhari tunaweza kuchukua, cha kwanza ni kuangalia usalama wa ajali iliyotokea accident. Cha pili ni kuweka beacon mbele na nyuma na pembeni, tunazungushia utepe, then tunapiga katika mamlaka husika, iwe ofisini, iwe kama ni swala la polisi, Iwe swala la fire, baada ya kuzungusha tunapiga sehemu husika.
Sisi inapotokea sehemu finyu ambapo imetokea breakdown, jambo la kwanza ni kuangalia usalama wa gari. Zinaweza zikabaki hata gari tatu au nne, mbili hizo nyingine zilizobaki zikatafuta sehemu nzuri ya kupaki, na hizi tukaweza kuweka utaratibu wa beacon, tukaweka beacon kutahadharisha kwamba hapa pana breakdown kwa ajili ya magari mengine yanayokuja, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukahatarisha ajali. Kemikali hii ammonium nitrate haina tatizo lolote, haina tatizo lolote jinsi ukizingatia kanuni zake, ukizingatia kanuni zake haina tatizo lolote. Ila kwa madereva wenzangu nawaomba sana, hii kemikali ni hatari iwapo hutazingatia sheria zake zinazotakiwa.
Moja ya majukumu yangu tunapokuwa safarini ni kuhakikisha usalama wa gari. Huwa tunakuwa mbele kuangalia mazingira ya barabara yakoje, na huwa tunafanya mawasiliano na madereva pamoja na ofisi kama kunapotokea changamoto, aidha kuna breakdown barabarani au kuna ajali. Kwa hiyo naeleza madereva ili waweze kuchukua tahadhari, na huwa tunawasiliana na ofisi kama kuna changamoto yoyote inapotokea breakdown, tunafanya mawasiliano na ofisi ili tuweze kupata msaada wa kiufundi. Changamoto kubwa inapotokea breakdown ya gari barabarani, saa nyingine gari inaharibika sehemu ambayo sio salama, kwa hiyo changamoto inakuwepo. Tunaweka viashiria vya barabarani vile, tunafanya mawasiliano na ofisi, tunaangalia tunaweza kufanyaje, kama wanaweza kutuma fundi au kama ni tatizo ambalo linaweza likarekebishika kwa muda mfupi, basi tunalisolve, tunaendelea na safari.
Nao wananchi waliopo pembezoni mwa mikoa inayosafirisha kemikali wakatoa neno, huku wakiwa na ombi kwa serikali.
Tumepata wataalamu kuja kutuelimisha baadhi ya madhara yanayojitokeza kwenye ishu za kemikali zinazopita kwenye barabara ya Mikumi. Kuna wachache ambao tunafahamu kuna kemikali zinapita na alama mbalimbali zinazoonyesha alama za vitu, mfano kama miwako ina kemikali mbalimbali, ila sina hakika kama kuna baadhi ya sina hakika kama ni wananchi wote wanauelewa kuhusu aidha alama zinazotumika kwenye magari au vifaa mbalimbali vinavyosafirishwa kwenye haya magari. Sina uhakika huo. Lakini pia haya magari yanayopita kwenye huu mji wa Mikumi kuna sehemu na paki magari. Katika hiyo parking kuna magari wakati mwingine huwa yanapaki kwa muda mfupi, mengine yanapaki kwa muda mrefu kwa ajili ya kurekebisha mizigo, mengine kwa ajili ya kupumzika. Inabeba hizo kemikali na madhara yake kwa baadhi tunafahamu madhara mengine yanawasha, nyingine ni sumu ambayo mtu inaweza kumletea kilema, upofu wa macho na vitu kama hivyo. Lakini uhakika sasa wa kujua kwamba haya madhara ya kemikali zinazobebwa zinafahamika kwa wananchi wanaoishi eneo husika, uhakika huu na elimu hii nahisi ni ipo kwa uchache sana. Kemikali hizi zinapita kama sulfa huwa zinamwagika sana kwenye barabara ya Mikumi, tunazikuta mara nyingi sana. Inawezekana kama mimi nafahamu hii ni sulfa, lakini kuna watoto wadogo wanatumia hizi barabara kupita kwenda shule, wengine wanaokota kuhisi kama ni vitu vya kuchezea. Lakini pia hata watu wazima inawezekana pia wachache wao wanafahamu, na inawezekana kuna wengine pia wapo kwa ajili ya kushangaa kwamba hiki ni nini, aidha wanaweza wakashika na zikawaletea madhara. Wito au maoni yangu kwa serikali, kama wataweza, na naamini wanaweza, kwenye maeneo ambayo barabara yake inatumika kwa asilimia kubwa kupitisha kemikali mbalimbali, ikiwezekana watoe elimu kwa wananchi husika wanaoishi maeneo yale. Kama itakuwa inapendekezwa zaidi, basi ikiwezekana ionane na uongozi husika wa maeneo husika kwa ajili ya kuwapa elimu, na ikiwezekana wakusanye wananchi ambao wanaishi eneo husika wanatumia barabara ile kwa ajili ya kuwapa elimu, ili ikitokea mfano kama tunavyosema hiyo AN ambayo sina hakika kama watu wengi wanaijua na kuielewa madhara yake na inaonekanaje. Inawezekana gari likapaki sehemu hii kuna vihatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea yale makemikali kulipuka. Sio kwa makusudi, inawezekana mwananchi hajui, lakini lile gari limepaki maeneo ambayo inaweza kapelekea kuletea mlipuko. Dereva inawezekana kwa makusudi au kwa bahati mbaya kapaki eneo lina chanzo, na yule ambaye yupo na kile chanzo haelewi kwamba kwenye lile gari Kuna hiki chanzo ambacho kinaweza kapelekea mlipuko, madhara yake kinaweza kikatokea kitu kikubwa kikaleta effect kwa serikali na jamii. Kwa hiyo watoe elimu kwa madereva wanaoendesha haya magari yanayobeba kemikali kuepuka kuyapaki maeneo ambayo yana vyanzo, lakini pia serikali itoe elimu kwa wananchi wanaoishi maeneo husika yanayotumia barabara yake inatumika kusafirisha haya makemikali. Wanapoona haya magari na viashiria vya nembo husika ya kemikali hizo, waweke mbali vyanzo vyao vya moto ili wasije katengeneza milipuko.
Tuna hasana wenyewe jamii kwa jamii, kwa maana kwamba kwa mfano swala zima la mafuta, ili tatizo la mafuta, gari kudondoka imekuwa likitokea sana mikoa mingi. Hata hivi karibuni katika mkoa wetu wa Morogoro limetokea na watu wengi walikufa kupitia lile swala. Kwa hiyo jamii tunapaswa kwanza kuwa na hofu, kuwa na uoga, kwa sababu yale mafuta yakimwagika sisi tunaona kama vile ni fursa ya tunachukua tunaweka kwenye pikipiki zetu, lakini lile ni tatizo kubwa ambalo limetokea. Kwa mifano tumeona, tumeshuhudia kwamba tatizo limetokea, watu wamekufa na athari zimetokea nyingi sana kupitia mafuta yale. Kwa hiyo jamii tunapaswa pia kuwa na uoga, kukaa mbali na vitu kama vile. Jamii haina uelewa kwa jinsi sisi maisha ya mtaani mtaani tunavyoona, jamii haina uelewa na kuhusiana na mambo ya sumu, kuhusu kemikali, hata hayo mafuta ambayo kila siku tuko nayo, lakini watu pia hawana uelewa mzuri kuhusu mafuta au kuhusu hizi sumu. Mfano nimekupa mfano wa hizo salfa ambazo zinapita hapa zinamwagika. Yaani ina maana jamii, watu kama watoto au hata watu wazima pia wamekuwa wakifika pale wanazishangaa. Sasa huwezi jua labda kitendo tu cha kusimama kuangalia, labda kuna athari pia moja kwa moja, labda pale hewa, uvutaji wa hewa unavyopumua, labda kuna athari pale moja kwa moja, lakini sasa hatujui. Kwa hiyo jamii inapaswa kupata elimu tena. Kama hivi nyinyi mmekuja mmefanya kitu kizuri, kwa sababu tulikuwa hatuna, yani hatujui hichi ni kitu gani, kinafanya nini, lakini jamii haina elimu hiyo na inapaswa kuwa na kupata elimu hiyo.
Naomba hayo magari yaliyoandikwa dangerous tuwe makini nayo. Ikitokea hatari tukimbilie moja kwa moja kwa serikali, kama kwa polisi aliyokuwa karibu au kama kuna namba ya kuwapigia. Tunaomba mtuelimishe sana sisi wananchi, kitu gani tufanye na kitu gani tuache ili kuepusha hatari.
Sadiki Ngowela ni mkemia kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambaye hapa anaeleza utaratibu wa kuondoa mizigo mpakani.
Mpaka huu unafanya kazi masaa 24. Hapa hakuna kulala, kwa maana kwamba tunafanya kazi mchana, tunafanya kazi usiku. Na hii imetokana na mpaka huu unapitisha mizigo mingi sana. Kwa hiyo kutokana na wingi huo wa mizigo kunakuwa na mgawanyo ambao umefanyika kwamba mchana inapita mizigo ambayo ipo kwenye container kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2:30 au saa 3 usiku. Na kuanzia hapo inapita mizigo ambayo ipo kwenye loose cargo pamoja na tenka za mafuta. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wa Mkemia, maana yake kwa kipindi cha mchana kwa kiasi kikubwa tunakuwa tunadili na mizigo ya inayoingia nchini, yani importation. Lakini kipindi cha usiku sasa ndio tunakagua mizigo ya iliyopo kwenye loose cargo, ambayo kimsingi ndio mizigo mingi ambayo mkemia mkuu wa serikali hapa anakagua kwa ile ambayo inatoka nje ya nchi, na mizigo hiyo mingi, mingi, mingi yake ikiwa ni mizigo ya sulfur, mizigo ya kemikali aina ya sodium pamoja na ammonium. Tunapenda kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanahitaji huduma kutoka ofisi ya Mkemia. Ofisi ya Mkemia hapa inafanya kazi masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Kwa hiyo wadau wote wa kemikali mnakaribishwa kuja kupata huduma, lakini ikiwa ni sambamba pia na kupata elimu mbalimbali juu ya masuala mbalimbali ya kemikali, kwenye kuingiza kemikali, kusafirisha kemikali, lakini pia hata ufahamu wa kawaida wa masuala ya kemikali. Karibuni sana, ofisi inafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Hapa mpakani kuna taasisi nyingi za serikali kama ilivyokuwa mkemia mkuu wa serikali na hizo ofisi zingine kama TBS, wakala wa vipimo, watu wa misitu, watu wa maliasili na zinginezo. Ushirikiano na taasisi hizo zingine ni mkubwa sana, kwa sababu unakuta hizi bidhaa ambazo tunashughulika nazo hapa, unakuta bidhaa moja labda inasimamiwa na taasisi zaidi ya moja, mbili mpaka tatu. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, kwa maana kwamba wewe peke yako, yani taasisi moja haiwezi kumhudumia mteja peke yake, anaweza akaondoka zake. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mkubwa, kwa maana kwamba sote tunajenga nyumba moja, lakini pia tunawezesha, tuna facilitate biashara moja kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunashirikiana sana.
Haswa pale kwenye mizigo ambayo kwa namna moja au nyingine inahitaji uangalizi wa hali ya juu, yani ile mizigo ambayo tunaweza kusema ni sensitive kidogo. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, lakini pia biashara yetu inakuwa salama na inakuwa kwenda mbele.
Wito kwa wafanyabiashara wanaoingiza kemikali nchini na kusafirisha nje ya nchi ukatolewa hapa.
Wito wangu mkubwa kwa wafanyabiashara wawe wanapenda kujifunza au kufuatilia kwanza kabla hawajajishughulisha moja kwa moja kwenye aina fulani ya biashara, kwa sababu muda mwingine mfanyabiashara au mteja yoyote anaweza akalalamika kwamba anacheleweshwa kupatiwa huduma na ofisi fulani au amecheleweshwa kwenye mpaka wa Tunduma, lakini kumbe kucheleweshwa kwake kumesababishwa na yeye mwenyewe kutotambua taratibu zilizopo. Kwa anaweza akatoka alikotoka anafika hapa akaanza sasa kuambiwa taratibu, bwana, ofisi ya mkemia na taratibu 1 2 3, anatakiwa usajiliwe, kwenye kusajiliwa kuna kupewa elimu na mambo mengine, lakini kwa sababu alikuwa hajui na amefika hapa ajikuta sasa anataka kuvuka na haraka, basi moja kwa moja anaona kwamba amecheleweshwa kwenye mpaka wa Tunduma au ofisi ya mkemia imemchelewesha. Kwa hiyo wito hapo ni kwamba wafanyabiashara au wadau mbalimbali wanatakiwa wajifunze au wapate elimu iliyokamilika juu ya bidhaa fulani au juu ya huduma za mipakani jinsi zilivyo, ili asije kukumbana na hiyo changamoto alafu akaona kwamba ofisi ya mkemia au mpaka wa Tunduma au serikali kwa ujumla inamchelewesha katika mambo yake ya kibiashara.
Naam, ni imani yetu kuwa umejifunza mengi yanayofanyika katika usindikizaji wa kemikali hii ya ammonium nitrate. Tamati ya kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, tukutane juma lijalo kwa kipindi bora kilichosheheni elimu lukuki kuhusu Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mimi ni Mwanaheri Jaza, kwaheri kwa sasa.
Ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia matumizi ya teknolojia ya vinasaba vya binadamu chini ya Rais Samia. GCLA tumefanikiwa, serikali ya awamu ya sita, kazi inaendelea. Ununuzi wa mitambo mikubwa na midogo ili kuimarisha uchunguzi wa kimaabara.